Viongozi wa Jubilee wamesema wanaunga mkono hoja ya kutupilia mbali kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Wakihutubu wakati wa hafla ya ufunguzi wa chuo cha walimu cha Chester, eneo bunge la Sigor, kaunti ya West Pokot, viongozi hao wamesema ni dhahiri kuwa Bensouda hana ushahidi wa kutosha kuendelea na kesi hizo. Naibu Rais William Ruto alikwepa kulizungumzia suala hilo na kuwarai viongozi wa siasa kukoma kuendesha siasa zitakazowagawanya Wakenya.
Wale watu walileta hii sarakasi ya ICC wajue ya kwamba ajenda yao imeanguka. And we are requesting as the people of Kenya, we want to see the case against Uhuru Kenyatta terminated. We want to see the case against William Ruto terminated. We want to see the case of Joshua Arap Sang terminated. Na leo mimi natetea huyo kijana anaitwa Arap Sang. Afadhali hata Uhuru na Ruto wako na watu wengi wa kuwatetea. Huyo kijana Sang amepotelea huko ng'ambo.
The prosecutor let the cat out of the bag when he said in ICC that we need to postpone these cases until the next election. It shows very well that they wanted to use this case last year to stop the president deputy to ascend to office, and they still have a plan to use it in 2017 and 2022. We want to tell them that we will not accept an international court, which Kenya is a member, African countries are members, to be used to intimidate and to undermine the sovereign power of the people of Kenya and Africa.
Siasa tumebadilisha, hatutaki tena siasa ya zamani ya watu kugombana, malumbano, mashindano ya kisiasa ambayo inafaidi viongozi na wanasiasa.